Naam, mwanafunzi wa darasa la sita au la saba, ni wakati mwingine na kusalimu tena. Ujambo? Nami pia sijambo. Katika somo la leo tutajifunza ngeli bado, ngeli ya li ya. Ngeli ya li ya inajumlisha nomino aina tatu. Aina ya kwanza ni nomino zote, yaani viumbe na vitu katika hali ya ukubwa kama toto na jito. Mfano, toto limelala, matoto yamelala. Tuliona ukubwa wa nomino unaanza na wastani. Kwa mfano, mtoto ukubwa wake ni toto, alafu huo ni umoja. Wingi unaongeza ma hapo mwanzo, inakuwa matoto. Na nomino zote katika hali ya ukubwa, iwe viumbe au vitu, inajumlishwa katika nomino ngeli moja, nayo ni li ya. Li umoja na ya wingi. Li ya ni viambishi ngeli katika fungutenzi. Kwa mfano, limelala ni fungutenzi, li ni kiambishi ngeli na yamelala ni fungutenzi, ya ni kiambishi ngeli. Kwa hivyo tumeona aina ya kwanza ya nomino katika ngeli ya li ya ni ngeli nomino katika ukubwa, ngeli nomino zote, viumbe na vitu. Aina ya pili ya nomino katika ngeli hii ya li ya ni nomino za vitu peke yake, si viumbe, vitu peke yake, ambavyo katika hali ya umoja huchukua viambishi mbalimbali, lakini wingi huchukua kiambishi ma au me, kama gari, magari, swali, maswali, jino, meno, vazi, mavazi. Tumeona wingi wake inachukua ma au me, lakini umoja wake inachukua viambishi mbalimbali. Na pia mwanafunzi, kuna ngeli nyingine ambayo pia iko na ya. Hii ni li ya, pia kuna u ya na kuna ya ya. Kwa hivyo tukifika kwa hizo ngeli nyingine tutajua tofauti kati ya u ya, li ya na ya ya. Kwa hivyo mfano katika ngeli ya li ya, swali limeulizwa, maswali yameulizwa. Kwa hivyo li ya. Aina ya tatu ya nomino ni nomino zinazotokana na vitenzi kama somo. Somo kitenzi chake ni soma. Kwa hivyo somo ni nomino, wingi wake ni masomo. Tenda ni kitenzi, nomino ni tendo, kwa wingi ni matendo. Kwa hivyo nomino kutokana na vitenzi nomino hizi kwa wingi ni ma, huanza na ma, ndio tunasema nomino hizo ziko katika ngeli ya li ya. Kwa hivyo kuna sarufi hapa moja na wingi. Nasema gari lenye, magari yenye, na yenye ni umilikaji. Gari lenyewe, magari menyewe, yenyewe. Tumetumia mfano wa gari. Gari jingine, magari mengine. Mwanafunzi, si gari lingine, ni gari jingine. Gari jinginelo, magari mengineyo. Gari ambalo, magari ambayo. Gari nalo, magari nayo. Gari ndilo, magari ndiyo. Gari silo, magari siyo. Gari limeegeshwa, magari yameegeshwa. Gari la kwanza, gari la pili, gari moja, magari mawili, magari matatu, magari sita, magari tisa, magari 10, idadi ambayo ni tasa, haichukui kiambishi. Gari lote, magari yote. Gari lolote, magari yoyote. Magari mengi, Hapo hakuna gari jingi. Gari langu, magari yetu. Gari lako, magari yenu. Gari lake, magari yao. Hivyo ni vimilikishi. Magari machache. Gari hili, magari haya. Gari hilo, magari hayo. Gari lile, magari yale. Ukisisitiza gari lili hili, magari haya haya. Gari lilo hilo, magari yayo hayo. Gari lile lile, magari yale yale. Kwa hivyo pale haibadiliki ukisisitiza. Ngapi inachukua kiambishi, magari mangapi. Gani haichukui kiambishi, magari gani. P inachukua kiambishi, gari lipi, magari yapi. Mifano ya maswali katika ngeli ya li-ya. Mfano wa kwanza, sabuni hii ina povu pengo nyingi jingi. Kwa hivyo jibu ni jingi, unasema sabuni hii ina povu jingi. Mfano wa pili, jambo hili pengo lililozungumziwa, sio silo. Jambo wingi wake ni mambo. Kwa hivyo ni ngeli ya li-ya, inakuwa jambo hili silo lililozungumziwa. Mfano wa tatu, gari pengo ja pengo ni letu. Hii jayo lijalo lijayo. Gari wingi wake ni magari. Kwa hivyo ni ngeli ya li-ya. Tunasema gari lijalo ni letu. Mfano wa nne, anasoma magazeti pengo ni safi, ambazo ambayo. Magazeti ni wingi wa gazeti. Kwa hivyo ni ngeli ya li-ya. Na jibu ni ambayo. Anasoma magazeti ambayo ni safi. Mfano wa tano na wa mwisho, sitalijibu swali pengo. Nyingine, ingine, jingine. Swali ni umoja wa maswali. Kwa hivyo ni ngeli ya li-ya. Sitalijibu swali jingine. Mwanafunzi, nimekupatia maswali 10. Utaandika matini ya hii kazi kuanzia hiyo ngeli ya li-ya mpaka mifano na maswali. Utayanakili vizuri na uyajibu, alafu utawasilisha daftari lako ili lisahihishwe. Swali la kwanza, kabati pengo ni kubwa. Yetu, zetu, letu. Kabati ni umoja wa makabati. Kwa hivyo ni ngeli ya li-ya. Utachagua jibu kati ya hayo. Swali la pili, joka aliloliona pengo lilikuwa kubwa. Kirejeshi na. Kwa hivyo naye, nayo, nalo. Joka ni ukubwa wa nyoka na ni umoja wa majoka. Tumesema nomino zote katika ukubwa ni ngeli ya li-ya, hata kama zina uhai, viumbe na vitu. Kwa hivyo joka ni ngeli ya li-ya. Swali la tatu, tendo hilo pengo limharibia sifa. Limharibia, yalimharibia, ilimharibia. Tendo hilo, tendo ni umoja wa matendo na tendo ni nomino kutokana na kitenzi tenda. Swali la nne, swali ambalo pengo ni mboga. Anauliza, analouliza. Mwanafunzi, kijaliwa kesho nitakufunza virejeshi, kirejeshi amba, kirejeshi o, kirejeshi ndi na kukanusha kwake, hata kirejeshi na, ili tujue matumizi yake sahihi zaidi. Mwanafunzi, hapa amba na o havitumiki pamoja. Kwa hivyo kirejeshi lo ikiwa kwenye amba, katika o rejeshi hautumii amba. Kwa mfano, gari ambalo linakuja, Hatusemi gari ambalo linalokuja ama gari ambalo lijalo. Tunatumia gari ambalo linakuja au gari lijalo au gari linalokuja au gari lenye kuja. Swali la tano ni meno pengo yaliyong'olewa. Kwa hivyo meno ni wingi wa jino, na hapo umeulizwa kiulizi, kuna p na kuna gani. Kwa hivyo kuna kiulizi ambacho kinachukua kiambishi na kuna kiulizi ambacho hakichukui kiambishi. Swali la sita, maegeshoni pana magari pengo. Masaba, 5, 10. Mwanafunzi, hapo unatainiwa idadi. Kuna idadi tasa ambayo haichukui kiambishi na kuna idadi tegemezi ambayo inachukua kiambishi kutegemea na ngeli ama nomino katika hiyo ngeli. Swali la saba, mawazo yalipengo tolewa yalitufaa. Yalio, yaliyo. Mawazo ni wingi wa wazo na wazo ni nomino kutokana na kitenzi waza. Kwa hivyo ni ngeli ya li-ya. Swali la nane, mbuzi pengo na pengo chinjwa ni nono. Buzi inayo, buzi anaye, buzi linayo, buzi linalo. Buzi ni umoja wa mabuzi na buzi ni ukubwa wa mbuzi. Naam. Swali la tisa, jibwa pengo la tisha. Lenyewe, yenyewe, lenye, mwenye. Jibwa ni ukubwa wa mbwa na ni umoja wa majibwa. Ni ngeli ya li-ya. Alafu 10 na mwisho, neno pengo ndilo alilotamka. Neno lilo, lilo, hilo, lilo, hilo, hilo. Mwanafunzi, hapo unatainiwa kiashiria, matumizi ya viashiria. Kuna radidi na sisitizi. Kwa hivyo uchague kiashiria ambacho kimetumika sahihi. Kwa hivyo hadi kufikia hapo, natumai umefuata vizuri na umeelewa. Kwa hivyo tutaona katika hiyo kazi tukisahisha, kama kuna tashwishwi tutaitatua. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, nakutakia kila laheri, uzidi kujichunga na Mungu akubariki. Asante.